Atea, ebu niulize kama ni makosa. Nimegundua nikivaa nguo ya bwanangu haivai tena. Mara ya kwanza nilivaa jako, hakuvaa tena. Nikavaa jampa, akaikataa. Mara ya tatu wakati wa baridi nikavaa socks zake, akazikataa. Atea, ni vibaya kuvaa nguo ya bwana yako? Unacheka nini?
Ati hadi socks.
Ama wewe ni victim?
Hadi socks alivyozivaa wakati wa baridi, bwana akakataa.
Alikataa hivyo. Anaiwacha tu hata waivaa tena hiyo nguo.
Are you serious?
Na amwambii.
Si huyo ni mtu wa roho mbaya?
Sasa huyo ananiuliza kama ni vibaya.
Huyo ni
Okay, mimi nitasema hivi na sitaki hata tufanye kesi sana. Inategemea vile mnaelewana. You have to read and know your husband well. Kuna mabwana, mimi nikitoka leo nipate Mama Adams amejibandika ndani ya jampa yangu, no problem. Na kuna zile nguo anaweza vaa, sitarajii nikuta amejiseti ndani ya shati sijui nini. Kuna zile anaweza vaa ama amejiseti kwa jinsi yangu.
Of course haizi hata akatosha.
Unajua kuna wengine mnatoshana, kuna watu wanatoshana size.
Huwa hatutoshei kwa kila kitu.
So I don't, kuna track zingine I know na yeye anajua hizo ni za mzee tosha.
Wacha.
So wewe choose wisely.
From the ladies point of view, actually kitu cha kwanza huwa ni utamu.
Mnapenda?
Yes, tunapenda. Ni vizuri sana kuvaa kitu cha mpenzi wako.
Wewe unapenda?
Awe mume ama awe mchumba, boyfriend. Ukivaa jampa yake una feel poa.
Unasikia warm?
Ukivaa t-shirt yake, it's a way of expressing your love. Ni romantic.
I didn't know.
Wajua, it's a way of expressing your love.
Kwa hivyo mnapenda?
Yes, tunapenda. Ni romantic.
Bas.
Inakupa kautamu fulani. Kwa hiyo labda huyu mpenzi wako hajakolea kwenye swala zima la mahaba, au anavyosema Atea ni mtu tu ambaye labda ana roho ngumu pia.
Na pia kuna watu tumelelewa kwamba mwanaume ni kukaa hivi.
Ai, ni mwanaume. So jaribu kumuongelesha kidogo kidogo, mfunze. Next time what I would advise ni hivi. Hebu na wewe chukua jampa yako nzuri, umpatie uone kama atavaa.
Hawezi vaa.
Jioni wakati mnatoka mkienda kutembea kidogo, mwambie baby, hebu vaa hii jampa yangu ya white. Uone kama atavaa. But for us ladies, huwa is a way of expressing our love. Huwa tunaonyesha, ni njia moja ya kuonyesha tunakupenda.
Ni wewe una feel ama unataka pia mimi nijue unanipenda? Ni wewe ndio utafeel.
Hapana, nina feel. Ni mimi nina feel. Na feel.
Unanifeel ukivaa.
Inanipa sense of security, inanipa sense of love.
Toka hapo. Wanaume wengi hawezi hiyo tabia.